Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena kwenye kipindi hiki kizuri cha Manukato ya Sifa. Mungu akubariki. Mtu mmoja ameniuliza swali kutokana na mafundisho ambayo aliyafundishwa huko na aliyapata na alisikia watu wakifundisha kwa habari ya kwamba kanisa litapita kwenye dhiki kuu. Sasa akawa yupo katika mkanganyiko, akaniuliza swali hili, naomba tumsaidie wote kwa pamoja. Mtu kama huyu nadhani atasikiliza. Nilimwambia jibu litatoka hapa hapa. Aliuliza kwamba kama kanisa litapita kwenye dhiki kuu nalo litapata mapigo na mateso kama watu ambao hawajaokoka, kuna faida gani sasa ya kuokoka ikiwa kwamba kanisa la Mungu litapita kwenye dhiki kuu? Kwa nini tusile tu raha, tusiendelee na anasa zetu za dunia, tusiendelee tu na starehe zetu, ili kama kwenda kwenye dhiki kuu tuende kiuhalali? Inawezekanaje mimi sasa hivi nijizuie kufanya maovu, niishi maisha ya utakatifu, niishi kwa kuzishika sheria za Mungu, halafu baadaye niingie kwenye dhiki kuu sawa sawa na watu ambao hawajaokoka? Hii ina maana gani? Sasa ni bora mtu uache kuokoka uendelee na starehe zako. Kama utaenda kujiokoa huko mbele kwa mbele ukajiokoe. Narudia tena kusema, najibu narudiaga siku zote ile ile, ni kwamba kanisa la Mungu halitapita kwenye dhiki kuu. Kanisa la Mungu halitapita kwenye dhiki kuu. Ndio maana narudia tena kusema Yesu alitoa mfano mzuri, alisema kama zilivyokuwa siku zile za Nuhu, kabla Mungu hajaleta gharika, aliwaangamiza. Kabla Mungu hajaleta kwanza gharika, alimtoa Nuhu na watoto wake na ndugu zake. Kwa hiyo wakati anawatoa, ilibidi kwanza waandalie mazingira mazuri. Wakati anawaandalia mazingira mazuri kwanza, kabla haijaja ile gharika na ile ghadhabu, ndo Mungu akaandaa mazingira kwanza kwa ajili ya Nuhu na watoto wake, akawatoa kwenye ile gharika, akawatoa kwenye ile pigo. Hivyo hivyo pia Sodoma na Gomora, kabla Mungu hajachoma moto Sodoma na Gomora, kabla hajachoma moto alimtoa Lutu kwa sababu alionekana ni mwenye haki. Kuona kipindi cha Nuhu alimtoa Nuhu na jamaa zake na watoto wake kwa sababu Nuhu alionekana ni mwenye haki. Kipindi cha Sodoma na Gomora Mungu alimtoa Lutu kwa sababu alimuona ni mwenye haki. Hata kwenye dhiki kuu Mungu atatoa wenye haki wake kwanza, ndo dhiki kuu ije. Haiwezekani wewe uliokoka na mtu asiyeokoka wote mwende kwenye dhiki kuu, mnaenda kujaribiwa. Mnaenda kujaribiwa nini? Sasa ni bora uache kuokoka sasa hivi ukajaribiwe kiuhalali. Yesu alisema kwamba ombeni muokoke kabla hazijaja zile siku zile, kabla haijaja ile siku kuu ya kutisha na kuogofya. Ndio maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Malaki kwamba kuna siku inakuja inawaka kama tanuri, inatisha, lakini katika siku ya wenye haki wangu hawatatahayarika. Kwa hiyo sasa narudia tena kusema kwamba kanisa la Mungu, watakatifu wa Mungu hawataingia kwenye dhiki kuu. Ndio maana Yesu alisema kama zilivyokuwa siku za Nuhu alivyoingia katika safina watu bila kujua, kama Sodoma na Gomora Mungu alivyonyeshea moto, Lutu alivyotoka watu bila kujua, ndivyo itakavyokuwa siku ya unyakuo. Mungu atachukua watu wake watu bila kujua, ndipo ije kwanza dhiki kuu. Haiwezekani watakatifu wa Mungu waingie kwenye dhiki kuu sawasawa na wenye maovu, sawasawa na wasio na haki ambao walikataa kuliamini jina la Yesu, walikataa kumwamini Yesu, walikataa kumuishi maisha ya utakatifu, walikataa kumtumikia Mungu, alafu eti siku ya dhiki kuu eti watakatifu waliokubali kufuata kanuni za Mungu waingie sawa na ambao hawakukubali. Sasa kuna faida gani ya kuokoka? Ndio swali lake leo liliuliza. Si bora tuendelee kutenda dhambi, kila mtu akajiokoe huko mbele kwa mbele, akavumilie mpaka hiyo dhiki kuu iishe. Yesu alisema sio nyepesi. Kuna watu wanajipa matumaini kwamba kwenye hiyo dhiki kuu kwamba wataweza kuvumilia. Ndugu yangu, Biblia yenyewe imesema ni heri na mtakatifu aliye na sehemu katika ufufuo wa kwanza. Maana ufufuo wa kwanza ni ile parapanda itakapopigwa, watakatifu wa Mungu watafufuliwa. Watakaofufuliwa ni watakatifu tu, ndio watakaofufuliwa kwenda wapi? Kwenda mbinguni, kwenda kumlaki Yesu mawinguni. Alafu sisi tuliosalia tutanyakuliwa. Biblia ndio inavyosema hivyo kwenye kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 17 inavyosema hivyo. Biblia mwenyewe inasema heri na mtakatifu aliye na sehemu ya kwanza katika ufufuo wa kwanza, katika mauti ya kwanza ni heri na mtakatifu. Biblia inasema ya pili haina nguvu. Yaani ukifufuliwa kwenye ufufuo wa pili au mauti ya pili, maana yake unaenda mbele moja kwa moja kwenye hukumu. Ndio Biblia inasema bahari itawatoa wafu, makaburi yatawatoa wafu, kila sehemu wafu watatolewa, watasimama mbele ya kiti cha hukumu, wakubwa kwa wadogo, tajiri kwa maskini.
Kwa hiyo ufufuo, mauti ya kwanza au ufufuo wa kwanza unawahusu watakatifu wa Mungu. Pale parapanda itakapopigwa, Biblia inasema watafufuliwa, watachukuliwa, na sisi tuliosalia tutanyakuliwa, tutabadilishwa, tutafanana nao. Soma kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 16 wa 17, Biblia inavyosema, kwa maana Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko wa malaika mkuu na parapanda, wafu waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza, alafu sisi tuliosalia tutanyakuliwa, tutabadilisha, tutafanana nao kabla ziki haijaingia. Lazima kanisa linyakuliwe. Nataka nikutie moyo mtakatifu wa Mungu, kanisa la Mungu halitopita kwenye ziki kuu. Au walioambiwa kwamba mwenye kuvumilia mpaka mwisho. Yesu alikuwa anazungumza na Wayahudi ambao alikuwa anawapa picha ya ziki kuu kwamba siku zile kutakuwa na ziki ambayo haijawahi kuwepo kabla ya ulimwengu kuwako, lakini mwenye kuvumilia katika hiyo ziki, sio huku nyuma. Kama wewe umeshindwa kuvumilia masimango ya kanisani, kama unashindwa kuvumilia changamoto za kwenye ndoa yako, kama unashindwa kuvumilia changamoto kwenye ndoa yako, unashindwa kuvumilia maneno unayosemwa, unahama kanisa, unasusa na unaacha wokovu, utaweza kuvumilia ziki kuu wewe? Yaani wewe mtu umeshindwa kuvumilia kwenye ndoa, umeshindwa kuvumilia changamoto za hapa tu za kawaida za maisha duniani, ziki kuu utaweza kuivumilia wewe? Unataka kumdanganya nani? Kwa hiyo ishi maisha ya utakatifu sasa hivi. Kuokoka kwenye ziki kuu, useme ukajiokoe kwa damu yako ni kimbembe. Hiyo kitu ni ngumu. Umeshindwa kuvumilia hapa ziki ya kawaida tu ya sasa hivi, ukavumilia kwenye ziki kuu. Kwa hiyo sasa kanisa halitapita kwenye ziki kuu.